Huyu naye bosi anataka kunizingua sana. Kila siku subiri kwanza, subiri kwanza. Hivi ofisi yake ikoje hiyo? Tuhululu twegelaga kwibahila lulu haha. Kwa sababu nateo nene kwanja kutemela higembe ukunu nalilala bilangali, alafu alenha mikwala makeke mingi. Ehe, huyo hapa. Ngoja nisikilizie. Nisikilizie utamu wake unaongeaje. Ebu ngojaga nantegeleke. Bosi, shikamoo. Salama tu zako. Sasa bosi, kila siku ninalala njaa, chakula hamna. Na wewe uniweka kazi ya kutengeneza kila kitu ili na mimi nipate hela, lakini wewe unataka kunizingua. Kwa hiyo mshahara hauji au unakuja? Sawa sawa. Na jana ulisema hivyo kwamba kesho ukipambasuka unapambasuka na BBC. Kila ukiamka utaamka na BBC. Au ni mkwala tu? Acha makeke. Sasa kama vipi, namna gani? Unajua kukanga gololi? Utakanga gololi kwa sababu kila siku unazingua. Yaani maana ya bosi imeishia hapa hapa. Kila siku yaani. Hamna, wewe kama umenichanganya mimi lazima nichanganyikiwe. Umesemaje? Nimevuta bangi? Nimekuvutia bebe, nakututiraga bebe, nakututiraga bebe. Kila siku miesho mara, oh, subiri kwanza niko ofisini mara, oh, ulesanga nakafweka kola kama ndega ako twakalyaga, aho ulimana lugiki shinako, aho ulidebela lugiki shi, waitaga lile semi na manati. Kwa sababu unajifanya mtoto wa mjini. Sasa mtu wewe ukamwachia shamba, shamba lenyewe mahindi limekufanyia vizuri, lakini umesahau ndugu yangu, au kama imekaribia kuiva. Nimekuona umeleta changamoto nyingi. Kila siku mara, oh, ofisini ni nini? Ofisi ya ng'wana ne ushekala mejeka kwena hela nulu nang'ho wanja kutwalila miyaisho tu. Tuhululu ndugu wane. Noko shika koka baba namele kwanja kwishina. Ukalangile tuhe gololi namhala.